Muulizaji anasema, je, mwanamke anaruhusiwa kuchinja mnyama na ni lazima kuwa mtoto amebaleghe kwa wanaume? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mwanamke naam, anaruhusiwa kuchinja mnyama maadamu anajua kuchinja na ana uwezo wa kuchinja, anaruhusiwa kuchinja kwa dalili ya hadithi ya yule jaria au mjakazi wa Bwana Kaab ibn Malik ambaye alikuwa akichunga mbuzi au kondoo wa Bwana Kaab ibn Malik katika mlima unaoitwa Sala kule Madina, na ikawa mmoja katika wale wanyama wake au wanyama alikuwa akiwachunga, mbuzi au kondoo, ikawa kasibiwa na kwa maana akadhurika, ikawa anakaribia kufa. Kwa hivyo yeye akamwahi akamchinja kwa jiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa hukumu ya mnyama huyo aliyochinjwa na huyo mjakazi kwa jiwe, akasema sallallahu alaihi wasallam, kuluha, kuleni. Kwa hivyo hapa maulama wakapata zaidi ya hukumu moja, kwamba kwanza mwanamke anaweza kuchinja, kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam karuhusu mbuzi huyo au kondoo huyo aliyechinjwa na mwanamke kwa jiwe aliwe. La pili ni kwamba wamesema kwamba pana hukumu ya kuonyesha kwamba chochote ambacho kinaweza kuchinja, na bila shaka jiwe hilo ina maana lilikuwa lina makali, lilikuwa jembamba, limechongeka, lina makali, limeweza kuchinja. Kwa hivyo wamesema chochote ambacho kinaweza kuchinja kina makali, basi kinaweza kutumika, isipokuwa vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevikataza aliposema illa al-azm was-sin, au kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayat kwamba isipokuwa jino na fupa. Jino, kama mtu hawezi kutumia jino ikiwa la mnyama kwa mfano akachinjia, japokuwa lina makali. Vile vile akakataza kuchinja kwa mfupa wa mnyama, lakini kile ambacho kinaweza kuchinja kikamwaga damu kinaweza kutumika. Vile vile, yani hukumu ya tatu, vile vile umesema kwamba mtu anaweza yani kwa hali kama hiyo kutasarraf katika mali ya mwingine, kwa sababu huyo alikuwa mjakazi, wale wanyama si wake, lakini ikiwa kuna madhara yatatokea kwa ile mali, mtu anaweza kutasarraf. Kwa mfano kama hivyo alivyofanya yeye, anaweza kuchinja mnyama akiwa anahofia atakufa bila idhini ya mwenyewe, kwa vile anakusudia maslaha kwa mwenyewe. Kwa hivyo hili linaweza kuwa vile vile likatokelea kwa namna nyingine, kama mfano mnyama kapigwa na gari ikawa hatarajiwi kupona na mwenyewe hayupo, basi anaweza kuchinjwa, aliyopo akamchinja kwa ajili ya maslaha mwenyewe, kumhifadhia mwenyewe mali yake. Halafu tena ndio watasikilizana kama mambo ya kulipana, kwa vile ikiwa yeye aliyokuwa kamgonga na makosa au hana makosa. Kwa hiyo hadithi hii imeonyesha kwa mwanamke anaruhusiwa kuchinja. Ama kwa watoto pana khilafu baina ya wenye ilmu, lakini kauli ya wingi ni kwamba mtoto ikiwa amefikia umri wa kuweza yani kutofautisha mabaya na mazuri, yani kafikia umri wa tamyiz kama unavyoitwa, na huo ni umri wa kuanzia miaka 7. Mtoto akifika miaka 7 anakuwa mumayiz, yani anaweza kujua zuri na baya, na ikiwa anaweza kuchinja, anazo nguvu za kuchinja na anajua kupiga bismillahi au kutamka jina la Mwenyezi Mungu, basi wengi wameruhusu mtoto vile vile kuchinja, ingawa pana khilafu baina yao. Wengine wanasema kwamba anaweza kuchinja hata akiwa hajafikia tamyiz. Kwa mfano katika Shafi'i anatajwa kwamba wao wamejuzisha moja kwa moja mtoto kama ana uwezo wa kuchinja na anajua kusema bismillah achinje. Lakini Alhanafia na Alhanabila na Almalikia wameshartisha yani lazima mtoto awe na akili na ana yani kafikia tamyiz, ana umri wa kuweza kujua mazuri na mabaya.
Ama Dhahiria wamekataza kabisa mtoto kuchinja, wasema haifai. Na kwa upande wa Kibadhi wako waliokataza vile vile kabisa mtoto, wanasema haifai kuchinja alikuwa hajabalighi yani, na wako walioshurutisha atamyiz na alkhitan, yani mtoto kuwa anapambanua baina mema na mabaya, kama akafikia umri wa miaka 7, na vile vile mashartisha awe kakhatiniwa, katahiriwa. Ama yule ambaye hakukhatiniwa wamesema haifai kuchinja. Lakini samahat Sheikhina al-Allama mufti wetu mkuu wa Omani Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema wengi wao wameruhusu watoto waliofikia umri wa kumayizi baina mema na mabaya katika kuanzia miaka 7 kabla ya kubaleghe, kama wanaweza kuchinja basi inafaa kuchinja. Na anasema kwamba khilafu hii inatokana na kwamba je, kuchinja kuna shurutishwa nia au hakushurutishwa kuwa na nia wakati mtu anachinja, na hiyo inatokana na khilafu yao, je, kuchinja ni katika ibada au si katika ibada. Lakini yeye anasema samahatu hafidhahullah raa, kuna dalili nyingi zinaonyesha kwamba kuchinja ni katika ibadati, katika mambo ya ibada, na kwa hivyo nia lazima iwepo na mtu anatakiwa apige bismillah. Na kwa ajili hiyo ndo anasema maulama wetu wameafikiana kwamba mlevi haifai kuchinja, hairuhusiwi. Vile vile majnun, mtu alikuwa mwendawazimu, haifai kuchinja, kwa sababu hatakuwa na nia wala hatakuwa najua kama nini anafanya wakati ule, na hii ni katika ibada kama anaposema samahat Sheikh hafidhahullah raa. Lakini mtoto alikuwa hajabaligh anasema ingawa haimwajibikia ibada, lakini akifanya ibada, ibada yake na sahihi. Kwa dalili anasema ya kile kisa cha Amr bin Salama ambaye aliwasalisha watu wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam yani akaruhusu ile, kwa sababu alifanya hilo katika wakati wake, na kwa vile yeye alikuwa ndio kahifadhi zaidi Qur'ani kuliko watu wazima, aliruhusiwa kusalisha watu wazima hali ya kuwa yeye bado hajabalighi. Kwa hivyo ikiwa uimamu wake umejuzu, basi bila shaka pamoja na kwamba sala ni nguzo katika nguzo muhimu za Uislamu, basi bila shaka anasema kichinjo chake vile vile kitajuzu madamu atakuwa yani ana akili na anajua yani kutaja jina la Mwenyezi Mungu na vile vile ana uwezo wa kuchinja. Wallahu a'lam.